Naam, leo mechi za mwisho ya hatua ya kwanza zinachezwa katika kundi D. Timu ya Ubelgiji inakutana na Sweden. Naamini kwamba hii ndio itakuwa mechi kali sana kwa kuwa Sweden kwa kweli wanahitaji ushindi kama watakuwa na nafasi ya kufuzu hatua ya pili. Vile vile kama Ubelgiji wanafungwa na Sweden, basi kuna nafasi kwamba timu hiyo itatolewa katika michuano hii ya Euro. Naamini kwamba washabiki wengi wa soka wanamfuatilia Zlatan Ibrahimovic ambaye ni nyota wa Sweden na anachezea timu ya Paris Saint-Germain, na huenda hii itakuwa mechi yake ya mwisho katika timu yake ya taifa kwa kuwa Zlatan amesema kwamba atastafu katika timu yake ya taifa baada ya michuano hii ya Euro. Lakini naamini kwamba kwa kweli Sweden leo wana uwezo wa kuangalau kutoka sare na timu ya Ubelgiji kwa kuwa wachezaji wote watajituma sana wakijua ni huenda inaweza kuwa mechi ya mwisho ya Zlatan Ibrahimovic. Na pia Ubelgiji mpaka sasa ingawa wamewafunga timu ya Ireland, wameonyesha kwamba wana mapungufu katika safu ya ulinzi. Mechi ya pili katika kundi D ni mechi ya Italia dhidi ya Ireland. Italia mpaka sasa wameonyesha kwamba wana uwezo mkubwa sana, wengi wanaamini kwamba wana uwezo wa kufikia hata fainali ya Euro mwaka huu. Na Ireland of course wana pointi moja, lakini hata hivyo kama Ireland wanaibuka na ushindi, basi Ireland bado ina nafasi ya kufuzu hatua ya pili wakiwa washindi wa bora, yani best losers. Kwa hiyo nafikiri kwamba Ireland watafanya kila wanachoweza kuhakikisha kwamba wana nafasi kuifunga timu ya Italia, na Italia wameshafuzu hatua ya pili. Kwa hiyo nafikiri Andrea Conte huenda atawapumzisha wachezaji tegemeo kama De Rossi pamoja na Giaccherini. Katika kundi F tutaona Ureno wakicheza dhidi ya timu ya Hungary. Tukumbuke kwamba Hungary wanaongoza kundi F mpaka sasa, na Ureno wakipata ushindi basi wana uwezo wa kuchukua nafasi ya kwanza au ya pili katika kundi F, lakini wakifungwa basi Ureno watakuwa wametolewa katika michuano hii ya Euro. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa Ronaldo. Tukumbuke kwamba pia katika timu ya Ureno wachezaji kama Carvalho na Pepe ni mara yao ya mwisho kushiriki katika michuano ya Euro. Kwa hiyo wao pia watafanya kila watakachoweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuifunga timu ya Hungary ambayo mpaka sasa imeweza kuonyesha kwamba ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa kushambulia, lakini pia mpira wa kujihami. Na mechi ya mwisho katika kundi F ni mechi ya Austria dhidi ya Iceland. Iceland hiyo ambayo chini ya kocha Lars Lagerbäck imecheza mpira wa kujihami sana mpaka sasa. Walitoka sare katika mechi yao ya kwanza, wametoka sare katika mechi yao ya pili, na nafikiri kwamba watatoka sare katika mechi yao ya tatu pia, kwa sababu ni timu ambayo wakina Ronaldo walipata shida kuifunga, Hungary walipata shida kuifunga, na Austria ingawa wana wachezaji kama Alaba na Janko, bado nafikiri kwamba itakuwa ngumu kwao kuibuka na ushindi dhidi ya timu ya Iceland. Asante.